Kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu.
Yes, naitwa Isaac Stumai Ladi na hii ni Moz Public TV, na leo tuko hapa kwenye sherehe moja kati ya sherehe ambazo zinatuheshimisha, zinatukutanisha na mastaa, baadhi ya mastaa wengi, na tuko naye hapa KD kama CEO wa Grand Music. Tutaenda kupiga naye story kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea, kuhusiana na show hii na kuna nini kinaendelea, utakufahamu kila kitu. Ngoja tupige naye story. KD, mambo vipi?
Ah, poa poa bro.
Inakuaje bro?
Asante, Mungu anasaidia.
Watu ambao hawafahamu kinachoendelea hapa, unaweza ukawaambia nini?
Ya watu ambao hawafahamu kinachoendelea, sema itakuwa watajua retare, lakini naweza nikawaambia kwamba baada ya hichi kitu hapa ya kuna mavazi ambayo kila siku yatakuwa yanauzwa hapa. Yaani tuseme tu kiufupi ni hivyo. Yaani baada ya hichi kitu hapa maelekezo yote nitawapa. Hapa ni MA. Ndio kuna duka la Grand Music Fashion. Kwa wakija tu maeneo haya wanaweza kauliza duka la Grand Music liko wapi, wataonyeshwa.
Na labda watu ambao wanaendelea kuwasili, wewe mwitikio wa watu ambao unauona hapa ni ule ambao unautegemea labda?
Ya ni yule, lakini sema kidogo watu wanakuja nyuma, yani wanakuja nyuma ya masaa, lakini muda ni ule ule ambao tumewaita na ndo wamekuja nao hivyo hivyo.
Asante sana, asante sana DC. Watoto jamani, DC Music
Kuna watu wanasema kama kuna kitu fulani hivi mna copy hivi, wewe kwako inakuwaje? Labda unaweza kumjibu nini ule ambaye anasema Grand Music wana copy kama vile majamaa kule walifungua saluni na walifungua duka na wenyewe wanafanya hivyo hivyo.
Hii ilikuwa ni ratiba kabla hatujatoka huku, kabla sijatoka kule, ilikuwa ni ratiba ya duka iwepo la kundi la Grand Music. Sasa licha ya wenyewe kutoka, hatuwezi tukasimamisha kitu kama hichi kwa sababu manager ni wale wale na kitu ambacho kilikuwa kinaandaliwa ni kile kile. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna kukopi.
Hapa tunaona madada wengi sana wanahudumia, labda kuna kipi kinaendelea, labda hawa madada wanafanya kazi na nyie ama vipi?
Hawa madada ni wahudumu tu wa siku ya leo. Yaani wahudumu tu wa siku ya leo, sio kwamba wanafanyika kazi na sisi, hapana.
Labda ratiba ya duka yenu kazi inakuwa lini mpaka lini? Labda
Ratiba ya kazi.
Kuna namna mmeshindwa kujisimamia.
dukani hapa ratiba inakuwa ni lini? Unaanza Jumatatu mpaka Jumamosi au ni masaa 24?
Niliandika mtenga bwana wenu wake hamsikii, ndo hayo yameanza sasa.
Ratiba ya duka nafikiri ni kila siku. Yaani kuanzia leo hivi kesho na kuendelea, kila siku kazi itakuwepo, yani ofisi itakuwa ipo wazi na huduma zote ambazo watu watakuwa wanataka watakuwa wanazipata kawaida tu.
Watoto wote twende nje ya upango, watoto tumeshindwa kujisimamia. Maana sikukuu yenu ilikuwa tarehe 16 mwezi jana, mpaka
Ndio.
Kwa nini labda wakati wa uzinduzi kama hivi mnafanya sherehe?
leo inakuwa ni watu wazima tunatamba. Kaeni nje ya upango.
Kwa nini mnafanya sherehe labda wakati wa uzinduzi kama hivi?
Hapo nyewe sherehe yenu hata siku moja makusudi nyinyi.
Si unajua hili ni duka la nguo za vijana.
Kaeni hivi. DJ, vijana hajaketi.
Sasa kwa sababu tuliona ni kitu cha wasanii, si wenyewe ni wasanii, na kama si ni wasanii itakiwa tufanye kitu ambacho kimetufanana fanana cha ujana ujana hivi, kwa sababu hamna nguo za wazee, hakuna nguo za wamama, ni za vijana tu. Ilitaka tufanye hivi kutaarifu watu ambao hawajui, wale ambao wako mbali na sisi, wale ambao hawawezi wakajua, wajue kwamba hapa kuna kitu fulani, nikitaka nguo ambayo imenifanana watakuja kuipata hapa karibu.
Naona Profesa akiongozana na Zifan Rayvanny. Alianza mziki ana miaka 20, ila yeye ana miaka 15 pale alipo
Vizuri sana. Na labda kwa ule ambaye labda yuko mbali na anaona hichi kinachoendelea hapa na anataka labda kuhudumiwa, vipi mnafanya kazi za kuhudumiana online ama vipi?
Ya kazi ya kuhudumiwa online ipo, hata ukiangalia kwenye bango nafikiri namba zile unaziona, na kuna nchi baadhi pale zimebandikwa pale, yani kila kitu kiko wazi.
Ndio.
Kwa hiyo ukitaka uwe Kongo, uwe wapi uwe wapi, mzigo utakufikia tu. Ndio.
Na labda mna uaminifu gani ama mna uzoefu gani wa hivi vitu ambavyo mnavifanya hapa?
Sema wahudumu wetu ndo wazoefu sana, ndo wazoefu. Mimi sio mzoefu, sijawahi kuwa na duka, lakini kutokana na wahudumu ambao wamewekwa hapa ndo watu ambao hizi kazi waliwahi kuzifanya awali. Yeah.
Na labda wana uzoefu wa miaka mingapi kama unavyowajua wewe?
Yeah, mimi nilianza kuwaona toka zamani, lakini siwezi nikajua ni wana miaka mingapi kwa sasa, sijui, lakini mimi naona wana uzoefu na hizi kazi walianza kuzifanya zamani.
Labda kwa mnasema mnaendana na fashion na fashion za vijana, au watu ambao ni wahudumu hapa ama wale watu ambao wanaenda kurangua vile vitu wanakuwa na uzoefu gani kujua kwamba hichi kitu naweza nikakipeleka sehemu fulani na hichi kitu siwezi kupeleka sehemu fulani?
Au uzoefu ni kutokana na nani sasa? Na mtu ambaye anahitaji kitu.
Atakuelekeza bwana, mimi nataka kitu fulani, nataka hichi na hichi. Na kutokana na hivyo unaangalia tena mazingira ya hapa kwetu, watu hapa wanataka nini, na ndio hicho hicho atakuwa analeta, kwa sababu ni kijana na anajua vijana wanataka nini, vijana wanapenda kuvaa nguo za design gani, ndo ambazo analeta hizo hizo hivi. Yeah.
Labda kuna zile ofa sasa, watu ambao wanatuangalia hapa wanaweza wakajua labda kutakuwa na ofa zozote za fashion kwa ajili ya vijana hapa ama vipi?
Ofa ipo, lakini sio ofa ya nguo za bure, hapana. Kuna punguzo la bei, yani kama vunja bei hivi. Yeah.
Kwa labda bei inaanza kwa asilimia ngapi? Labda ndo tunasemaga 100% labda punguzo iko kwenye 60%, 70, 90 na vitu kama hivyo.
Yeah, kutokana na bei, kwa sababu mhudumu ndo amepewa kila kitu, ni kitu ambacho kitakuwa wazi hapo. Lakini punguzo la bei lipo kwenye asilimia kama 20 hivi.
Vizuri sana. Na labda tuseme KD, sisi mara nyingi tunakuwa na maswali ya kizushi sana. Kuna vijana ambao walisema jana kwamba KD hawezi akasogelea hata kwenye sherehe za nyago na vitu kama hivyo. Wewe kwa upande wako una lipi la kuwajibu?
Kusogea,
Kusogelea kwenye sherehe za nyago na vitu kama hivyo.
mimi sio kwamba siwezi nikasogea, nisiwe nafiki. Mimi nikialikwa nitaenda. Yaani akisema aje kunipa aliko afanyeje, mimi nitaenda. Lakini siku hizi mbili ambazo nilikuwa naandaa hii shughuli hapa nilikuwa busy sana. Mpaka leo niko busy, nafikiri muda naweza nikaanza kupata kesho. Lakini nafikiri kuna sherehe hapo, alikuwa na sherehe ya uzazi wa mwanamke wake Shani, alijifungua, alikuwa ametoka nje. Sikupata muda kwa sababu nilikuwa busy busy na vitu kama hivi. Lakini kwenye sherehe yake naweza nikafika kawaida.
Lakini ulialikwa pale.
Hapana, sijaalikwa
Lakini ungeenda hata kama hujaalikwa.
kwenda. Hapana,
Tuchukulie kwamba hauna kazi sasa na umealikwa, ungeenda au usingeenda?
sina kazi ya nimealikwa, ningeenda.
Vizuri sana. Tuko naye hapa Reezy Khan, inakuaje mwanangu? Vipi?
Niko poa sana brother.
Inakuaje? Riz, labda tumepiga story nyingi na CEO wako, una lipi la kuongeza kutokana na vile ambavyo alitujibu labda?
Kwanza hapa kwenye niseme ni kwenye sherehe, alafu kuna mziki mkubwa sana. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi sijajua kaongelea nini, mara ngupo sisikii, kelele ni kubwa sana. Yeah.
Tulimuuliza kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea hapa, hichi kitu kimemenejiwa na nani na masaa ya kazi hapa na vitu kama hivyo.
Kimemenejiwa na uongozi kwa sababu sisi ni Grand Music na uongozi wetu ndo umesababisha tuko hapa. Na masaa ya kufunga ni saa 12. Yeah.
Vizuri sana. Na labda kwa ratiba za hapa sasa, kwa ratiba za hapa kama unavyoelewa wewe, zitakuwa zinaanza lini mpaka lini? Labda kama vile masaa 24 ama kunakuwa na Jumapili ni weekend kwa ajili ya kazi na vitu kama hivyo.
Yaani kama ilianza lini?
Kazi zitakuwa zinaanza lini mpaka lini labda, na kama kuna siku za weekend na vitu kama hivyo.
Hili ni duka la nguo, na kama duka la nguo sio duka la vyakula. Kwa hiyo duka lipo na duka huwa halihami. Kwa tuko masaa 24. Yeah.
Ya, kuna kitu ambacho labda tuliona kinapita kwenye status yako hatukukielewa. Ni kipi ulikuwa unamaanisha? Maana tumeona kuna baadhi ya viatu umeweka status yako ukasema jaribuni kuongeza urefu wa kina kijeba na vitu kama hivyo.
Yeah, kwa sababu vile viatu vipo kwa ajili ya watu wafupi. Kwa hiyo mtu anayenunua kile kiatu ni mtu mfupi, aongeze kidogo urefu. That's why niliandika kwamba kile kiatu, mimi ni mrefu bro, siwezi kununua kiatu kama kile. Mimi na viatu vyenye bei zaidi ya kile, lakini siwezi kununua kile kiatu kwa sababu gani? Ni kimepanda juu sana. Kwa kile pale kilikuja special kwa watu ambao wako chini kidogo wapande kina vijeba. Yeah.
Kwa nini labda mtu ambaye ni mrefu hawezi akavaa kiatu kama kile?
Kwanza unajua unapokuwa ni tall alafu unavaa kitu kingine kirefu, unakuwa umedabo, unakuwa mara mbili. Sasa mtu unajua mtu ukiwa mrefu sana napo inakuwa inaboa. Hivyo.
Labda wewe kwa upande wako ukiandikaga status za vijembe unajisikiagaje labda wewe kwa upande wako?
Mimi waga siandikiwi, bali waga mimi napenda sana kujibu kwa sababu mimi ni mtu ambaye ukiniandikia kitu mimi huwa siwezi kukukalia kimya kwa sababu sikuogopi. Kwa sababu kama ungekuwa labda unapenda vitu vya kiheshima vya private ungekaa navyo moyoni, lakini kama umeamua kuweka status na unanilenga mimi, unamaanisha kwamba mimi niuone na mimi ili nikujibu. Kwa hiyo mimi huwa najibu sana mashambulizi. Sema watu wanapendaga sana kuangalia upande wangu, hawaangalii upande ambako vita vinaanzia wapi.
Ya hivyo.
Okay, labda kwa upande ule ambao labda tuseme vita vinaanzia, unaona ni kipi ambacho kinasababisha vile vita viendelee mpaka leo?
Kwanza ukifuatilia hata interview za watu wanakuambiaga pale Grand Music namuogopa Reezy Khan tu, kwa sababu wengine walikuwa wamewazoea, walikuwa wanaishi nao wadogo zao ni, lakini mimi ndo nimekuja kuwa mpya hapa, kwa lazima niogope, na wananiogopa kwa sababu wanajua ninachokifanya nitakuja kuwasema sio muda mrefu. Yeah, that's why vita vinanifuata sana mimi. Yeah.
Okay, vizuri sana. Na labda wewe, kuna watu walisema Reezy Khan amekuja na kiki za ovyo ovyo, atafikia pabaya, labda uliwahi kukutana na hizi comment?
Hizo comment zipo, lakini mimi kama msanii lazima nikabiliane na kila comment ambayo inakuja. Japo kuwaga si mwepesi sana wa kufuata kila ambacho mtu anakifanya na mimi nikifanye. So kusema kwamba mimi nimekuja kwa ajili ya kiki nini, hapana, sio kweli. Sema ni vile mtu ukifanya kitu unaweza kufanya labda kwa malengo yako, aza kwa kitu fulani watu wanachukulia kiki, aza kwa vitu labda vinakuumiza, au unaweza kuna kitu kimetokea kika kinakuumiza lakini watu wakakichukulia kama kiki. Kwa upande wangu mimi naweza kusema kwamba sijawahi kuamini kiki, sijawahi kufanya kiki, bali kile ambacho mimi nakifanya ndio watu wanahisi kwamba ni kiki. Yeah.
Vizuri sana. Unalipi la kuambia labda mashabiki zako kutokana na hichi ambacho kinaendelea hapa kwenye uzinduzi wa duka letu la fashion, Grand Music Fashion Shop?
Kwanza niwaambie shabiki zetu kwamba sisi ni Grand Music, sisi ni watu ambao tunapenda kuvaa, tunapenda kupendeza, tunapenda kuwa na muonekano mzuri. Sasa kama wewe ni shabiki yangu lazima unanipenda kwa sababu navaa napendeza. Kwa hiyo pia namshauri yule pia ambaye ni msanii mwenzangu au mshabiki yangu au shabiki wetu wa Grand Music, aje anunue pamba kali, aje apendeze, achukue vitu vizuri kwa sababu huu mzigo bado ni mpya na umetoka nchi za nje. Kwa hiyo ni vizuri sana wakaja kunyang'anyia, aweza kugombania, aweza kufanya yani ile wanasemaga sandakalawe. So hicho ndio kitu ambacho ninaweza kaja nikaambia shabiki zangu na watu ambao pia wametuzunguka na wasanii wenzangu kwamba huu ni mzigo mpya, so hawahi kuja kushambulia fasta kwa sababu ni nguo mpya ambazo ni mpya sana kwa hapa kwetu. Ya hivyo.
Vizuri sana. Na Reezy Khan, unaonekana kuwa mmoja kati ya watu ambao wametrend kwa hapa nyumbani. Unafikiri labda ni kwa sababu ya vile vijembe ama kujibu vile vijembe ambavyo viko kwa online ama ni kazi ambayo unaifanya?
Ni kazi brother, kwa sababu katika kutrend kunategemeana na kutrend kwa aina gani. Kuna mtu anaweza kana trend kama vile msanii mwenzetu Andrew Friend Boy, yule ana trend kwa sababu ni mchekeshaji, anachekesha mtu akiongea kitu unacheka, zikiwemo kwenye kukosea Kiswahili na nini na nini nini. Kwa ile ni moja wapo, lakini mimi na trend kwa sababu ya kazi zangu, najituma sana kwenye kazi. That's why unaona naonekana sana. Yeah.
Okay, tuseme okay, labda KD, kwa kumalizia malizia interview yetu hii, una lipi la kuambia mashabiki zako au mashabiki zenu ambao wanaendelea kufuatilia show hii mwanzo mwisho?
Ya moto sana. Tunakuomba uweze kukaa mbali na huo ukumbi, tuomba utulie mazingira. Asante sana kwa kudumisha usalama hapa ndani.
Ya cha kuambia tu mimi ningeomba kuambia kwamba wazidi kutusapoti kwa kazi yoyote ile ambayo tunafanya, na hichi ambacho tumeweka hapa sio kwa ajili tu ya Grand Music, ni kwa ajili ya watu wote, kwa sababu siwezi nikaweka nguo nikajinunulia peke yangu, hapana.
Baba Kaila, huyu hapa ni muda wako, ni muda wa Baba Kaila kumsababisha sasa.
Lazima kuwe kuna support kwa sababu ya kuendeleza vitu vyetu.
Ndugu wananchi,
Kwa hiyo ningeomba bana ushirikiano wenu wa kufanya kila kitu kiwe vizuri sana.
nikiwa kama mwenyekiti wa kijiji cha Nsongola, nipo hapa kuwatambulisha kuwa
Kwa hiyo tuko hapa tu tunasherehekea, nawapenda sana.
DJ wa wilaya,
Okay, tuseme tu asante kwa kuchagua Moz Public TV, tukawatakie siku njema.
Asante, asante.
nikiwa kama
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.